Rasmi Diamond Platnumz aamua kumtolea uvivu Hamisa Mobetto baada ya kuonekana Hamisa Mobetto amepaniki sana kutokana na video ambayo Diamond Platnumz amepata kushare katika Insta story yake kuhusiana na mtoto wake. Diamond Platnumz amepata kufunguka mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto kumsingizia mtoto na ukweli wote nimekuandalia hapa, lakini pia utapata kumsikia Hamisa Mobetto na yeye akifunguka ya kwake kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia utapata kuona na ile video ambayo inaonyesha watu wawili ambao ni mwanaume na mwanamke wakiwa mahakamani kuhusiana na sakata ambalo lilimkuta mwanaume mmoja ambaye ni Marekani ambaye alipata kushtakiwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 kutokana na kuto kufanya malezi kwa mtoto ambaye amepata na mwanamke huyo. Mwanaume huyo alipata kurudi mahakamani tena baada ya kumaliza kifungo chake, na ndipo kesi ikaendelea na kupata kuthibitishiwa ya kwamba mtoto si wake. Mimi nisiwe msemaji sana, hebu sasa nikupeleke upate kusikia video, kumsikia Diamond Platnumz akiendelea kuongea kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia uweze kumsikia Hamisa Mobetto mwenyewe akifunguka kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa nini hawa watu wanaonekana wanavutana sana na sakata hili limekuwa kubwa sana mtandaoni, na pia ukizingatia kwamba Harmonize pia alikuwa na changamoto dhidi ya mpenziwe ama mkewe Kajala. Lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli hii, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.
Kuona ukiwatuma wakatukane kwa watu wengine, kwa sababu uliwatuma pia wamtukane na Zamaradi, alafu ukatakiwa ukamatwe wewe kwa sababu ya kesi ya cyber crime. Ila nikajaribu kuombea msamaha kwa kina Zamaradi wakusamee, alafu najaribu kukifanya the same thing kwa mamangu, siwezi kukifumbia macho. Yaani kama mwanzo nilikuombea msamaha, hii round nitakukamata wewe, nitakupeleka ili ukawe mfano kwa watu wengine ambao wanatumia watu watukane.
Hamisa Mobetto akaamua kutoa povu na kujibu majibu ya kukwaza kweli kweli. Hebu tizama video hii mwanzo mpaka mwisho upate kuelewa na kumuona mwanadada huyu na ni nini hatima yao dhidi ya mtoto huyo.
Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Ina maana anifanyie madudu mimi nimwambie wala baba, wala baba. Mimi si mwanamke wa aina hiyo. Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Ina maana anifanyie madudu mimi nimwambie wala baba, wala baba. Mimi si mwanamke wa aina hiyo.
Mtoto ambaye alikuwa anazungumziwa katika video hiyo ambayo inaonyesha wako mahakamani wazazi wawili wale wa Kimarekani. Mtoto, jina la yule mtoto linaendana na jina la mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa maana hiyo Diamond Platnumz anathibitisha ya kwamba mtoto huyo mtoto si wa kwake bali ni amesingiziwa. Kwa maana hiyo aliamua kumjibu Hamisa Mobetto kwa vitendo. Karibu sana, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Video ambayo Diamond Platnumz amepata kushare katika Insta story yake ambayo inafafanuliwa na watu wengi ya kwamba amemlenga Hamisa Mobetto. Video hiyo inaonyesha mwanaume mmoja wa Kimarekani huko akiwa na mwanamke wake. Kwanza nikusimulie kisa hicho kwa undani zaidi. Diamond Platnumz amemkana mtoto wa Hamisa Mobetto kwa vitendo kwa kuweka video ambayo inaonyesha watu wawili ikiwemo mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao wako mahakamani na kesi yao inahusu mtoto Dylan, na mtoto wa Hamisa Mobetto anaitwa Dylan. Na pia tulipata kuona baada ya mtangazaji wa Clouds Media Mpoki baada ya kusema mtoto wa mwanadada Hamisa Mobetto si mtoto wa Diamond Platnumz, tuliona Hamisa Mobetto alipata kutoa povu jingi zaidi, na Diamond Platnumz baada ya kuona vile akaamua kuweka video hii. Sasa naanza kukufafanulia Diamond Platnumz alivyomkana mtoto Dylan, mtoto ambaye amezaa na mwanadada Hamisa. Sasa kupitia kwenye Insta story Diamond Platnumz ameshare video ambayo ameiposti ikaibua mjadala mzito mitandaoni, watu wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameweka video hiyo.
Wacha nikufafanulie kiundani zaidi kama inavyoonekana pale. Kuna mzungu ambaye amevalia suti, inaonekana alikuwa mahakamani. Kukawa na maswali kwa waendesha mashtaka kuhusiana na sakata la wazazi hao, kuhusiana na chaji support, pesa za matumizi na malezi ya mtoto. Majaji wakawa wanamuuliza mwanaume yule kwamba una claim au unaongea kwamba umekaa miaka 5 gerezani kwa kushindwa kushiriki malezi ya mtoto, yaani charge support. Mwanaume huyo anakubali pale kwamba alikuwa hahusiki katika malezi ya mtoto katika kipindi hicho na akafungwa gerezani, lakini kumbe mwanaume huyo alifungwa kimakosa. Jaji alipomwambia kumbe mtoto yule alikuwa sio wa kwake, na mzee huyu ameonekana kuchanganyikiwa sana kuhusiana na hayo yaliyomfika. Amekaa miaka 5 afu kosa si la kwake, mtoto ambaye alikuwa anatajwa ni wa kwake, kumbe sio wa kwake. Pia mama wa mtoto naye akaulizwa, ulikuwa ukifahamu kuhusiana na hili kwamba alikuwa anamfahamu baba wa mtoto ni nani, na akaamua kukaa kimya. Kufuatia mwanamke huyo kukiri kwamba ni kweli alikuwa anamfahamu baba wa mtoto, naye Hamisa Mobetto amekiri kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anamfahamu, hakuna mwanamke asiyemfahamu baba wa mtoto, na ndio maana Diamond Platnumz akaamua kuweka klipu hiyo ili kumjibu Hamisa Mobetto ya kwamba na yeye anamfahamu baba wa huyo mtoto wake na asimpakazie yeye Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo Hamisa Mobetto amepata kujibiwa kwa vitendo na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hana maneno mengi bali amefanya vitendo. Sasa nakuachia, tizama alichoulizwa mzungu huyu, afu kisha linganisha na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya dhidi ya mtoto huyo. Pia nikukaribishe, kama ni mara kwa kwanza, subscribe channel yetu. Asante.
Son, Dylan.
That's right.
Mr. Manser, you claim you spent 5 years in prison for failing to pay child support for the defendant, Ms. Sears' son, Dylan.
That's right.
Mr. Manser, you are not his father.
Oh, God. Oh, man. 5 years in prison.
Do you know?
Na mwanamke alipoulizwa na yeye akajibu ni kweli alikuwa akifahamu, lakini akaamua kukaa kimya. Na Diamond Platnumz akaamua kushare video hiyo ili kumthibitishia Hamisa Mobetto ya kwamba hata yeye Diamond Platnumz anafahamu ya kwamba Hamisa Mobetto anamfahamu baba halali wa mwanae na si yeye, hivyo asihangaike kumpakazia mtoto bali ampeleke mtoto kwa baba yake mzazi. Msikie mwanamke huyo alichojibu.
Yes, I talk to him still.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.